Sasa unatokaje hapa? Lazima tusikilize toka mwanzo mpaka mwisho. Kwa kweli imechangia vizuri, imechangia vizuri sana sana. Maswali yenu yote mliyouliza yani yanaendana na uhalisia ili kuweza kupata habari na kupata majibu ambayo yatatuwezesha sasa kufanya kazi, si ndio? Ya kufanya kazi ya na tayari walishaandaa mtaala unaitwa mtaala. Ehe, tayari imeshaandaliwa mtaala kwa ajili ya kusomea kada hii. Kwa hiyo ni akina nani watakwenda kusoma? Ni nyie nyie. Sisi tukiletewa ni akina nani? Ni nyie nyie. Nyie ambao mna siku zote mnafanya kazi, si ndio? Ndio mtakuwa promoted, mtakwenda kusomea na kuajiriwa. Sawa jamani? Kwa sababu tumekuwa wote muda mrefu, miaka mingi, sasa hatuwezi tukaanza kutafuta watu wengine ambao hawajafanya nini? Hawajafanya hizi kazi. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutusaidia. Muendelee kutusaidia kuhamasisha huko mambo mbalimbali, afua mbalimbali za afya, mesikia lishe, sasa Ebola, malaria, mambo mengi, si ndio? Kifua kikuu na kadhalika. Afua ziko nyingi tu ambazo najua mnazifanyia kazi. Kwa hiyo nyinyi mmeshakuwa wataalamu wazuri tu, kwa sababu tunaposema Ebola ina maana tayari elimu umeshakuwa nayo, si ndio? Uwezo ukaenda kuhamasisha udhibiti wa malaria wakati una elimu ya malaria, si ndio? Mambo ya lishe na kadhalika. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba muendelee kufanya hivyo, na serikali yenu itajitahidi kuwapa motisha pale inapoweza. Lakini cha msingi kama nilichokisema ni ajira ambayo iko mbele usoni kwetu, ambapo iko mbele, ajira inakuja.
Naitwa Loti Biegira, nafanya kazi na Tanzania Red Cross, mratibu wa mkoa Red Cross Kagera. Tunafanya kazi kubwa ya kuisaidia serikali wakati kujikinga na maafa, wakati wa hatari na wakati ambao sio wa hatari. Na tunafanya sasa kazi kubwa ya kuhakikisha tunajengea uwezo wa jamii kujikinga na hatari kubwa ya maafa ambayo yameanza kutokea kwa wananchi jirani wenzetu, wananchi nchi ya Kongo. Na sasa serikali imewekeza nguvu zake kuhakikisha jamii na wananchi wanao uwezo wa kujikinga na hatari hii. Nafanya kazi hii kama mratibu wa hii program kwa mkoa wa Kagera, na lengo sasa ni kukava, tumeweza kukava wilaya zote za nane, tukianzia Ngara, Biharamulo, Muleba, Bukoba DC, Bukoba Manispaa, Misenyi, Karagwe na Kyerwa. Lengo letu ilikuwa ni kufikia wahudumu wa afya 600 ambao wanatoka wakiwakilisha kata zote ambako ziko mkoani Kagera. Lakini pia ilikuwa ni kuweza kufanya kazi ya kuhakikisha tunafanya ushawishi na uzengezi, advocacy and lobbying, kwa watu ambao tunatumai wanafanyia kazi maamuzi na kuweza kufanya shughuli za maamuzi wakati mwingi kwa hizi ngazi za halmashauri. Lakini pamoja na hayo tumeweza kukutana na watu maarufu ambao tunajua watu hawa wanaweza wakafanya kazi ya kuwashawishi wanao wafuasi, na tukitumia wao message na ujumbe wa kuweza kujikinga na Ebola utawafikia wengi huko kwao walipo. Watu ambao tumekutana nao katika ngazi ya serikali ni viongozi wa halmashauri wote wakiongozwa na ma-DC. Tumekutana na ma-DC mpaka sasa ma-DC 8 wa wilaya zote za mkoa wa Kagera, na wametupa ushirikiano mkubwa wakiongoza na kuwa wenye viti wa mafunzo haya na kuhakikisha kwamba jamii na wahudumu wa afya wanaweza kufikisha ujumbe huu. Shukrani za pekee ziwaendee viongozi hawa ambao kwa nafasi yao wameweza kufanya hii na kuhakikisha zoezi hili linatimilika. Lakini pia kabla ya hapo tuishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo kupitia ofisi yake na idara ya afya, afisa afya wameweza kutusaidia kazi hii kama mafasiliteta kuweza kufanikisha zoezi hili.
Mimi naitwa Nelson Rumbeli, ni afisa afya wa mkoa wa Kagera. Kimsingi tulikuwa na kazi ya kujenga uelewa kwa wananchi kwa maana ya advocacy meeting, na tumeweza kuwafikia takribani CHW wapatao karibu 500 karibu na 50 ambao tuliweza kuwafikia.
Na kati yao 550 tumeweza kusambaza vipeperushi vipatavyo zaidi ya vipeperushi 1000 tumeweza kuvisambaza kwa ajili ya kufikisha kwenye jamii. Na lengo hasa ilikuwa ni kuweza kuweka uelewa, kuweza kuhamasisha jamii hasa kwenye magonjwa ya milipuko mbalimbali. Na kati ya magonjwa ambayo tumeweza kujadiliana kwenye jamii ni magonjwa ya kipindupindu na ugonjwa wa Ebola. Hayo ndio magonjwa ambayo tumeweza kujadiliana. Na nia hasa watu ambao tulikutana nao walikuwa ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii, lakini mamlaka za halmashauri kwa maana kukutana na waheshimiwa wakuu wa wilaya, kamati za ulinzi na usalama, hao ndio waliokuwa wajumbe ambao tulikutana nao kwenye halmashauri, lakini wataalamu kwenye halmashauri. Kwanza tumepata watu wengi zaidi kwenye halmashauri, yani watu wamejitokeza kwa wingi, na mafanikio makubwa ambayo sisi tunayatarajia ni kwamba kwa sehemu kubwa wananchi wengi wameweza kufikiwa na ujumbe huu ambao tumeweza kuwaelimisha wananchi, hasa magonjwa ya Ebola lakini na magonjwa ya kipindupindu.
Kwa majina naitwa Violet Valen, niko pale kwa mganga mkuu kama afisa afya. Kwa binafsi mafunzo ya Ebola na kipindupindu nimeyapokea vizuri na nimefurahi kwa kweli, maana nimejifunza vitu vingi ambavyo hata nilikuwa sielewi. Kwa yani nimefurahi kwa kweli, maana ni chance ambayo nimeipata, namshukuru Mungu kwa kweli. Mimi kama mimi nitajitahidi kwa mafunzo niliyojifunza kuhakikisha kwamba nafikia watu wengi na wenyewe wanajifunza na wanapata ujumbe huu ili sote kwa pamoja tujikinge wote vizuri. Endapo kwanza hii elimu ikimfikia kila mmoja, na naamini kupitia sisi tuliojifunza itawafikia watu wengi na huenda ikawafikia watu kabisa, na hii itasaidia kupunguza au kuondoa kabisa haya maambukizi ya ugonjwa wa Ebola ambao japo saizi bado hujafika nchini kwetu, lakini ziko nchi jirani ambao kwa mwingiliano naona kama vile ni karibu sana au ni rahisi na si kupatikana, lakini kwa kutumia mafunzo haya itatusaidia kuzuia na kukinga kabisa huo ugonjwa usiingie nchini kwetu.
Kwa majina naitwa Fidea Fajensi, nimetokea kata Rwamishenye, mtaa Rwamishenye. Mi ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Mi binafsi nafurahi kwa sababu nimeweza kujifunza vingi, nimeelimika na nimepata jinsi gani nitakavyoelimisha jamii kwa jinsi ya kujikinga na Ebola. Binafsi naona kwa muda huu yamekuja mwafaka kwa sababu sisi mkoa wa Kagera bado hatujawa na maambukizi ya Ebola. Hivyo kwa sababu tumejifunza kwa ajili ya kujikinga kitu ambacho sisi huku bado hakijafika. Kwa hiyo mimi binafsi naona kwamba haya mafunzo yamefika kwa muda wa mwafaka ili sisi tuyafanyie kazi kama wana waja.
Mi kwa jina naitwa Swaibu Kakuru Mwesiga na natoka Bukoba DC, kata Butera Nkuzi. Ni kwamba lazima wao walikuwa wamejiandaa kwa sababu ya kutupa hii elimu ili tuweze kuifikisha katika jamii, na bahati nzuri tumeipokea, na mimi binafsi nimeipokea, lakini pia ni kwamba nimeongezea kwa elimu nilionayo, ni kwamba nimeongezea kwa sababu niko katika kada ya afya.